Naam, iqra.
قال رحمه الله تعالى: الفصل السادس في النفاس وحكمه. النفاس دم يرخيه الرحم بسبب الولادة، إما معها أو بعدها أو قبلها بيومين أو ثلاثة مع الطلق. وقال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى: ما تراه حين تشرع في الطلق فهو نفاس، ولم يقيده بيومين أو ثلاثة، ومراده طلق يعقبه ولادة، ومراده طلق يعقبه ولادة، وإلا فليس بنفاس. واختلف العلماء هل له حد في أقله وأكثره. قال الشيخ تقي الدين في رسالته في الأسماء التي علق الشارع الأحكام بها: والنفاس لا حد لأقله ولا لأكثره، فلو قدر أن امرأة رأت الدم أكثر من 40 أو 60 أو 70 وانقطع فهو نفاس، لكن إذا اتصل فهو دم فساد، وحينئذ فالحد 40، فإنه منتهى الغالب جاءت به الآثار.
Naam. Qala rahimahullah ta'ala, al-faslu sadisu, kipengele cha sita, fi nifasi wa hukmihi, katika nifasi na hukumu zake. Qala rahimahullah ta'ala, an-nifasu, nifasi maana yake ni damun yurkhihi ar-rahimu, ni damu inayotolewa na fuko la uzazi. Damun yurkhihi arrahimu, ni damu inayotolewa na fuko la uzazi, bisababi alwiladati, kwa sababu ya uzazi. Ni damu inayotolewa na fuko la uzazi, bisababi alwiladati, kwa sababu ya uzazi, kwa sababu ya kuzaa. Imma ma'aha au ba'daha au qablaha biyawmaini au thalathati ma'a talqin. Imma ma'aha, ay imma ma'a alwilada, ima ikawa damu hiyo inatoka ma'a alwilada, pamoja na kuzaa, pamoja na uzazi. Sisi tumeelewana vizuri eh? Au ba'daha au ba'da alwiladati, au ikatoka damu hiyo ba'da alwilada, baada ya uzazi, sawa. Au qablaha au qabla alwiladati, au ikatoka damu hiyo kabla ya uzazi, biyaumaini au thalatha, kwa siku mbili au siku tatu, ma'a talqi, pamoja na uchungu, ambayo at-talqu maana yake ni waj'ul wilada, ule uchungu na yale maumivu ya uzazi. Waqala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema, ma tarahu, kile ambacho tara al-mar'a, anakiona mwanamke, hina tashra'u, pale ambapo anapoanza, fi talqi, katika uchungu, kile kinachotoka kwa mwanamke anachokiona, hina tashra'u fi talqi, pale anapoanza uchungu. Tumeelewana vizuri eh? Fahuwa nifasun, hicho ni nifasi, au damu hiyo ni damu ya nifasi. Tuko pamoja hapo eh? Walam yuqayyidhu biyawmayn au thalatha, na wala hapakudhibitiwa katika hiyo damu kwa siku mbili au siku tatu. Walam yuqayyidhu, na hapakudhibitiwa katika hiyo damu biyawmaini au thalatha, kwa siku mbili au siku tatu. Wa muraduhu, na makusudio yake ni talqun, ni ule uchungu, yaqubuhu wilada, ni uchungu ambao unaofuatiwa na uzazi na kuzaa. Ni talqun, ni uchungu ambao yaqubuhu wilada, unaofuatiwa na uzazi na kuzaa. Wa illa falaysa binifasi, na kinyume cha hivyo hiyo haitokuwa nifasi. Tumeelewana vizuri?
Wakhtalafa alulamau, na wametofautiana wanawachuoni, hal lahu haddun fi aqallihi au aktharihi, kama ilivyokuwa katika hedhi. Hal lahu haddun, je, hal linnifasi haddun, je inayo nifasi mpaka na ukomo, fi aqallihi, katika uchache wake, au aktharihi, au wingi wake. Je, nifasi inayo ukomo fi aqallihi, katika uchache wake, au aktharihi, au wingi wake. Qala ash-shaykh Taqiyuddin fi risalatihi, amesema ash-shaykh Taqiyuddin al-Hilali rahimahullah ta'ala fi risalatihi, katika risala yake, fi al-asma'i allati 'allaqa ash-shari'u al-ahkama biha, katika majina ambayo mweka sharia ametundika hukumu zake. Wanifasu, amesema na nifasi, la hadda li aqallihi wala li aktharihi, haina mpaka, haina ukomo wa wingi wake wala uchache wake, haina ukomo wa uchache wake wala wingi wake. Falau qaddara, lau patakadiriwa, anna imra'atan, ya kwamba mwanamke, ra'at dama, ameona damu, akthara min 40, zaidi ya siku 40, au 60, au siku 60, au 70 yauma, au siku 70, wanqata'a, kisha baadaye ikakatika, fahuwa nifasun, hiyo ni nifasi. Lakini sasa inittasala, ikiwa itaendelea itaunganika, fahuwa damu fasadin, hiyo damu itakuwa ni damu fasadin, ni damu ya maharibifu. Wa hina idhin, na wakati huo, falhaddu, ukomo na mpaka, 40, itakuwa ni siku 40. Fa innahu, kwani hakika yake hizo siku 40, muntaha alghalibi, ndiyo mwisho na ndiyo ukomo wa mara nyingi, jaat bihi alatharu, ambapo zimekuja kwa ukomo huo athari. Umeelewana vizuri? Na falau qaddara, lau patakadiriwa, anna imra'atan, hakika mwanamke, ra'at dama, ameona damu, akthara min 40 yauma, zaidi ya siku 40, au 60 yauma, au siku 60, au 70 yauma, au siku 70, wanqata'a, kisha baadaye ikakatika, fahuwa nifasun, hiyo ni nifasi. Lakini sasa inittasala, ikiwa itaendelea hiyo damu, fahuwa damu fasadi, hiyo ni damu ya ugonjwa. Wa hina idhin, na wakati huo, falhaddu 40, mpaka na ukomo utakuwa ni siku 40. Fa innahu muntaha alghalibi, kwani hakika yake hizo siku 40 ndiyo mwisho wa mara nyingi. Jaat bihi alatharu, ambapo imekuja kwa zimekuja kwayo hiyo muntaha athar. Naam, intaha kalamuhu rahimahullah ta'ala.
Qultu wa ala hadha fa idha zada damuha ala al-40 wa kana laha 'adatun binqita'ihi ba'du au dhaharat fihi amaratu qurbi al-inqita'i intadharat hatta yanqati'a wa illa ightasalat 'inda tamami al-40 li'annahu al-ghalibu illa an yusadifa zamanu haidha فتجلس حتى ينتهي زمن الحيض، فإذا انقطع بعد ذلك فينبغي أن يكون كالعادة لها فتعمل بحسبه في المستقبل، وإن استمر فهي مستحاضة ترجع إلى أحكام المستحاضة السابقة، ولو طهرت بانقطاع الدم عنها فهي طاهر ولو قبل 40، فتغتسل وتصلي وتصوم ويجامعها زوجها، إلا أن يكون الانقطاع أقل من يوم فلا حكم له. قاله في المغني.
نعم. قال رحمه الله تعالى الشيخ العثيمين: قلت nimesema mimi, وعلى هذا, na juu ya hili sasa ambalo tumetoka kulizungumza hapo juu kwamba hakuna kwa uchache wa nifasi wala wingi wake haddun ma'lumun, ukomo maalum, si ndio? Lau kama huyu mwanamke ataona damu baada alwiladati siku 40 au siku 60 au siku 70, kisha baadaye ikakatika damu hiyo, itahesabika kuwa ni damu nifasi, ni damu ya nifasi, isipokuwa ikiendelea ikazidi, Basi ahlul ilmi wanaeleza kuwa mpaka na ukomo ni siku 40, ndiyo muntaha ghalibu nisa, ndiyo ukomo wa ghalibi nisa, wa wengi katika wanawake, na ndiyo athari nyingi zimekuja zikieleza hivyo ni siku 40. Sasa juu ya hili, fa idha zada damuha, pindi itakapozidia damu yake ala al-40, ikazidi zaidi ya siku 40. Umeelewana vizuri? Ikazidi damu yake zaidi ya siku 40 ambazo ndani yake zimekuja athar. Wa kana laha adatun binqita'ihi ba'du, na ikawa ana yeye eda au ana yeye ada ya kukatika kwake hiyo damu baada ya hapo. Ikawa ana yeye ada ya kukatika hiyo damu baada ya hapo. Au taharat fihi, au akataharika ndani ya hizo siku 40, au dhaharat fihi amaratu qurbi linqita'i, au pakadhihiri ndani ya hizo siku 40 amaratu qurbi linqita'i, alama za kukaribia kukatika damu. Si tumeelewana vizuri? Anasema intadharat hatta yanqati'a, atangojea atasubiri mpaka itakapokatika damu. Wa illa, na kinyume cha hivyo, ightasalat inda tamami al-40, atakoga wakati wa kutimia siku 40. Li'annahu al-ghalibu, kwa sababu hii ndiyo mara nyingi, illa an yusadifa zamanu haidhiha, isipokuwa ukisadifu wakati wa hedhi yake, fatajlisa, atakaa hatta yantahi zamanu alhaidhi, mpaka pale utakapoisha muda wa hedhi. Fa idha inqata'a ba'da dhalika, itakapokatika baada ya hapo, fayambaghi an yakuna kal'adati laha, basi yatakikana kuwa ni kama ada yake. Fata'mal bihasabihi fi almustaqbal, ataitumia hiyo ada hiyo bihasabihi, kulingana nayo jinsi ilivyo, fi almustaqbali, katika wakati ujao, wakati mwingine. Kwa hivyo huo ndio utakuwa mfumo wake. Wa in istamarra, na ikiwa itaendelea damu, fahiya mustahadha, basi mwanamke huyo ni mwanamke mwenye damu ya ugonjwa. Tarji'u ila ahkami almustahadhati sabiqa, atarudi na kurejea katika hukumu za mustahadha zilizotangulia. Walau tahurat binqita'i dami, na lau atataharika kwa kukatika damu, anha, kwake yeye, fahiya tahirun, basi hakika yeye ni mwenye tahara. Walau qabla al-40, hata kama itakuwa ni kabla ya siku 40. Fataghtasilu, atakoga, watusalli, na atasali, watasumu, na atafunga, wayujamiuha zawjuha, na atamjamii yeye mkewe. Illa an yakuna linqita'u, isipokuwa ikiwa huko kukatika aqalla min yawmin, ni chini ya siku, fala hukma lahu, hakuna hukmu kukatika huko. Qala lahu fil Mughni, haya ameyasema al-Imam Ibn Qudama rahimahullah ta'ala katika kitabu Al-Mughni. Naam. Illa an yakuna linqita'u, isipokuwa kukiwa huko kukatika aqalla min yawmin, ni kuchache zaidi kuliko siku, yani ni chini ya siku, fala hukma lahu, basi hakuna hukumu huko kukatika, huko kukatika huko hakuna hukumu, yani hakuwezi kupewa hukumu ya kwamba sasa imekatika nini, imeisha nifasi na kukatika kwa damu kumetokea aqallu min yawm, kwa uchache wa siku. Qala lahu al-Mughni, haya amesema al-Imam Ibn Qudama rahimahullah ta'ala. Naam.
قال رحمه الله تعالى: ولا يثبت النفاس إلا إذا وضعت ما تبين فيه خلق إنسان، فلو وضعت سقطا صغيرا لم يتبين فيه خلق إنسان فليس دمها دم نفاس، بل هو دم عرق، فيكون حكمها حكم المستحاضة. وأقل مدة تبين فيها خلق إنسان 80 يوما من ابتداء الحمل، وغالبها 90 يوما، وغالبها 90 يوما. قال المجد ابن تيمية: فمتى رأت دما على طلق قبلها لم تلتفت إليه، وبعدها تمسك عن الصلاة والصيام، ثم إن انكشف الأمر بعد الوضع على خلاف الظاهر رجعت فاستدركت.
وإن لم ينكشف الأمر استمر حكم الظاهر فلا إعادة. نقله عنه في شرح الإقناع.
Naam, qala rahimahullah ta'ala wala yathbutu an-nifasu, na wala haithibiti nifasi illa idha wada'at, isipokuwa atakapozaa huyu mwanamke ma kile ambacho tabayyana fihi khalqu insanin, limebainika ndani yake jimbile la mwanadamu. Tabayyana fihi khalqu insanin, limebainika ndani yake, ndani hicho ambacho amekizaa, khalqu insanin, umbile la mwanadamu. Tuko pamoja hapo? Kwa ili ihesabiki kuwa ni nifasi na ithibiti kuwa ni nifasi, yatakikana huyu mwanamke azae kile ambacho kimebainika ndani yake umbile la mwanadamu. Tumeelewana? Falau wada'at saqtan saghira, lau atazaa kipomoko kidogo. Kipomoko ni kile ambacho hakijafikisha umri wa miezi 4. Sawa, eh? Hicho kinaitwa kipomoko, yani hakijapitiwa na zile 43. Umeelewana vizuri? Lam yatabayan fihi khalqu insani, kipomoko ambacho lam yatabayan fihi, halijabainika ndani yake khalqu insani, jimbile la mwanadamu. Falaisa damuha dama nifasin, basi haikuwa damu yake damu nifasi, ni damu ya nifasi. Bal huwa damu irqin, bali hiyo ni damu ya mishipa. Damu yake hiyo itakuwa ni damu irqin, itakuwa ni damu ya mishipa. Fayakunu hukmuha, hivyo itakuwa hukmu yake huyu mwanamke hukmal mustahadhati, ni hukmu ya mwanamke mwenye kupatwa na damu ya ugonjwa. Wa aqallu muddatin, na uchache wa muda, tabayyana fiha khalqu insanin, ambao limebainika ndani yake huo muda jimbile la mwanadamu, 80 yawman, ni siku 80, min ibtida'i alhamli, kuanzia mwanzoni mwa mimba. Wa ghalibuha 90 yawma, na wingi wake ni siku 90. Wa ghalibuha 90 yawma, na wingi wake ni siku 90. Qala al-Majd ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, amesema al-Majd ibn Taymiyyah Abdus Salam, famata ra'at dama ala talqin, muda ambao ra'at almar'atu daman, mwanamke ataona damu ala talqin, pamoja juu ya uchungu, qabla alwilada, kabla ya kuzaa, lam taltafit ilayhi, hatuigeukia hiyo damu. Wa ba'daha, na ba'da alwilada, tumsiku ani salati, atajizuia kunako ibada ya swala, wa siyami, na funga. Thumma in inkashafa al-amru, kisha litakapobainika jambo likawa wazi, baada alwad'i, baada ya kuzaa, ala khilafi dhahiri, juu ya kinyume na dhahiri, rajaat, atarudi, atarejea, fastadrakat, na atadiriki. Wa in lam yankashif al-amru, na ikiwa halikuwa wazi jambo, istamarra hukmu dhahiri, itaendelea hukmu ya dhahiri, fala i'ada, na wala hakuna kurejea. Naqalahu anhu, amenukuu kutoka kwake, fi sharh al-iqna'i, katika kitabu Sharh al-Iqna'. Wallahu tabarak wa ta'ala a'lam.